Maoni yetu kama viongozi ni kwamba kwanza, kutokana na sintofahamu hii, tunashauri ofisi ya msajili wa vyama hebu kujaribu kulitazama hili, kwa sababu tumeambiwa kwamba tusichanganye siasa na dini, tusichanganye. Sasa kwa namna hii, utitiri huu wa baadhi ya viongozi ambao wanakwenda kushiriki kwenye mkutano huu wa wanaharakati au wanasiasa, kwa kweli sisi inatutia mashaka, na ndio maana inakuja fikra kwamba au jambo hili lina interest binafsi za watu. Watu wana malengo yao, wanaharakati wana malengo yao, wanasiasa wana malengo yao, si kwa sababu ya nchi. Maswali mengi tunaweza kujiuliza, hata hao baadhi ya viongozi wa dini wanaokwenda kushiriki wana interest zao ambazo wanashirikiana na hao wanasiasa na vyama vya siasa, kwa sababu ukitazama, ukitafakari kwa upana kabisa, kumbukeni kwamba uchaguzi ni kesho kutwa tu hapa. Uchaguzi ni kesho kutwa tu hapa. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna uchaguzi mkuu. Hao ndo watu wanataka kusukuma ajenda. Watu weke wazi, kwa sababu jambo hili si la namna hiyo. Na tukisema kwamba viongozi wa dini, manake kwamba kupitia msajili wa vyama, msajili wa vyama yuko kwa niaba ya serikali, lakini kusivisimamia vyama hivi, sio kusimamia viongozi wa dini. Lakini serikali ilishaweka, kama nilivyosema hapo awali, kwamba serikali ilishaweka forum, platform nzuri, daraja la namna viongozi wanavyoweza kushiriki kutoa maoni yao au kufikisha, hata kama jambo ni la kitaifa kama hili. Tayari serikali ishazungumza, na sisi ni mashahidi kama Watanzania kwamba tulishaona Mheshimiwa Rais alizungumza hapa majuzi na viongozi wa dini, na wakaelekezana namna, wakatoe namna ya kufanya kunapotokea matukio, tukio la kitaifa ambalo lina maslahi ya nchi, basi wao viongozi wa dini, kwa sababu wana kofia pana ambazo zinaheshimika katika nchi, wanaweza kufikisha meseji zao kwa maana ya ushauri na mawazo. Lakini kushirikiana na wanasiasa na wanaharakati, hii inatutia mashaka. Kwa hiyo sisi wazo wetu, ikiwezekana basi msajili azuie mkutano huu. Kama ni wanasiasa na wanaharakati sawa, waendelee, kwa sababu Mheshimiwa Rais alishatoa uhuru wa mikutano, lakini pia wa kutoa maoni, lakini si kwa namna hii ya kushirikiana viongozi wa kisiasa, wanaharakati na hao baadhi ya viongozi wa dini, kwa sababu inatutia mashaka sisi na inatia mashaka hata kwa baadhi ya viongozi wengine wa dini. Hii tuseme kweli jamani, kwa sababu vyama vyote sidhani kama vinaungana na mkutano huu, na ndio maana kuna mwamvuli tu wa uzalendo, lakini tunaona wanasiasa ambao wana mlengo mmoja, lakini vipo vyama ambavyo havikubaliani na mtazamo huu, na wao wakiamua kuwatumia baadhi ya viongozi wengine wa dini, maana yake inakuwaje? Sitakuwa vurugu mechi kwenye nchi? Hiyo nchi itakuwa nchi ya namna gani basi? Kila anayeona kwamba ni kiongozi kwenye jamii ana kofia ya dini, basi atumie kofia yake hiyo ya dini katika kufikisha kila anachoona inafaa kwa mstari au kwa daraja ambalo sio la utaratibu. Upo utaratibu ambao umewekwa na serikali, na serikali ndio ina mamlaka ya kuweka utaratibu kwa taasisi zote, kwa vyama vyote, kwa kila jamii ya Watanzania. Kwa hiyo tusitoke nje ya mstari, na tunaendelea kuwaasa baadhi ya viongozi warudi katika mstari wao. Hawajakataliwa kutoa maoni, lakini ule utaratibu, yani daraja lile, kwa sababu kuna daraja la wanasiasa, kuna daraja si la wanasheria, kuna daraja, kila mtu na daraja yake. Wewe ambaye sio mwanasheria huwezi kwenda kuchangia jambo ambalo ni la kisheria, kwa sababu sio taaluma yako. Kwa hiyo lazima tuheshimu mipaka ambayo imewekwa na serikali. Hayo ndio majibu yetu.